Kwa majina naitwa Clara Mulira, mimi ni mkazi wa Phase 2. Nilihamia kwa hii nyumba 2020 in January. So all this while nimekuwa nikikaa sijakuwa na shida until leo morning. Leo morning kuna nimesikia loud bang around 6:30. Nimesikia loud bang kwa gate na sikuwa natarajia mtu. So vile nimepeep kwa dirisha ya jikoni nikaona gate imesukumwa na vijana wamekuja, vijana around, they were more than 10. Wameingia, wamevunja gate wakaingia wakiniambia nitoke nje. So nikiwauliza reason ya mimi kutoka nje hawakuwa wananipatia. Wananiambia nitoke nje tusikizane na mama fulani, mama mwenyewe hata sikuwa naona, alikuwa amejificha nje ya gate. So vile nilisema sitafungua grill ya mlango ya nyumba, ndo huyu mama akaingia. Akaniambia kuna eviction notice ameandikiwa na county ikuje nitoe kwa hii nyumba. Nikimwambia nipatie eviction notice nione, akakataa kunipatia. Na ndio maana nikakimbia nikaenda police station, nikaenda nikaripot. Alafu nikarudi. By the time ninarudi, I left my brother, nikapata wametoa kila kitu nje. Wamenitolea vitu kwa nyumba. Na sijui kwa nini Shiko amezoea kuharass watu wa Phase 2. Anakuja kuni evict kwa nyumba yangu na she is not even the owner. Hii ni nyumba ya county. Nataka kuelewa mbona Shiko ako na hiyo authority ya kusumbua other tenants, because I'm not the first one amekuja kuharass. Kama naweza pata justice iko sawa. Hii nyumba nilisublet in 2020 January. Na nilikuwa nalipa kwa, ilikuwa under agent. Ndio nimekuwa nikimlipa nyumba. And then vile tulienda, okay, ikakuwa long process. Apparently an agent is not supposed to kukodisha nyumba ya nini? Nyumba ya county. Tenant anafaa kukua you pay direct to the county. Ndio vile tulifuatilia tukapata amekiuka sheria. And then I was awarded the house by the county government in 2021. Na tulifollow due process. So sielewi mbona anakuja kunitoa kwa hii nyumba. She's not even the agent that was there.
So from 2021 umekuwa ukifanya vipi?
Nimekuwa nikilipa nyumba huko kwa county. Na sijakuwa na shida yoyote until leo asubuhi. Na they had not served me any eviction notice. So hata mimi nataka kujua kama kuna eviction notice. Eviction notice, you are given 3 months to vacate the house. Na kama ilikuwa nina vacate the house, the government was the one who was supposed to serve me with the eviction notice. Vile wamekuja nao vijana, they were goons. Wamekuja wamevunja, wamebeba vitu zangu zingine, wamevunja vitu zangu zingine. Hakukuwa na any county official kwa hiyo group. Because hata nilikuwa naangalia, I didn't see any government official.
Pengine unaweza tuambia umekadiria hasara gani?
Wamevunja mlango yangu ya kuingia, the main door, wameniharibia gate, wameingia wakavunja mlango wa bedroom, wameniibia a few items nimeandikisha kwa police station. I cannot find my TV, I cannot find my router ya wifi. Alafu kulikuwa na some money, I had some cash kwa dressing table yangu, sipati. And then after kufunga, after kutoa vitu nje, akasukuma brother yangu nje na wakafunga na kifuli.
Na bado umehaidiwa na kaunti nyumba, uliweza kuwafikiana na mwenye alikuwa amekupatia nyumba?
Tulifanya kesi tukamaliza. There was a dispute, we finished it. So vile ilijulikana nimepatiwa nyumba na nilikuwa nimesubletiwa na agent, which is against the county rules. Tulifuatilia, government ikakuwa involved, wakafuatilia, and I produced the documents that have been paying the house, and the agent was not paying the house to the county government. That's why the government ikakuwa, county government ikakuwa infuriated. Ndo wakaingilia and then wakafanya process. I think they did hiyo process ya there was some committee ilikuwa nini, wali place a committee ikafuatilia the whole story na tukamalizia. And then the county ikanipatia kadi ya nyumba. Alafu wakakuwa they called the nini, the lady, wakamnini, wakaniambia mimi wamemalizana na mimi, so they'll have to, yeah, wata nini, the lady akienda huko watamalizia story huko kwa county government.
Kama majina?
Okay, mimi naitwa Oti, vile watu wananijua mtaani ama John Otieno Adero. Mimi ni mzaliwa Kivumbini Ward na Kivumbini Estate. Nimezaliwa pale Kivumbini number 2 block 69 3, na kidogo tulihamia hapo Kivumbini number 1 block 4 1 1980.
So mpaka saa hii mimi ni mkazi wa Nakuru na ni mkazi wa Kivumbini. Nimesomea hapo Kisulisuli Town High. So mimi ni very conversant kwa hii mambo ya manyumba. So kitu ya kwanza sisi tulikuwa hapo, in fact kuna problem tulikuwa nazo sana kwa hizi manyumba, na ndio diposa tulikaa chini tukasema wacha tu solve hii problem once and for all na ishe na ishe kabisa. So tulienda tuliketi na watu ya governor, hata ilifikia mahali tulikaa paka na governor mwenyewe. Na ninashukuru sana Madam Governor na MCA wetu wa Kivumbini Ward Sakwa, Fadhili wa biashara na Muna wa Flamingo. Wamekuwa karibu sana kwa hii shughuli kwa sababu wanataka kuona wananchi wao wanakaa bila kusumbuliwa na bila shida yoyote ile. So tulipokaa tuliongana na watu ya county na governor, tulikuwa na agenda tatu kwa hizi manyumba. Agenda moja ilikuwa ni waiver ya manyumba sababu kulikuwa na deni na kuna hata notice ilikuwa imetokea kuhusu hizo madeni. Number 2 ilikuwa ni ownership ya manyumba, vile tunaishigi, vile tunakaa, yani registration na majina zetu, sababu kulikuwa na ile tenants cards tulikuwa tunapeagwa. Na sasa unaona hizi nyumba zimechange hands sana mpaka pale imefikia ni kama generation ya tatu, ya nne, ya tano kwa hizi manyumba kila mtu. Ya tatu ilikuwa ni tukishamaliza tuonyeshwe njia mwafaka penye tuweza lipa na vile tuweza lipa na rent ni ngapi. So hizo zote tuliongea na governor na alikubali, na ni vile vitu yote zifanywe pamoja. Ya kwanza alisema ni waiver, na kweli governor alifanya mzuri, alikuja Kamkunji na hata MCA wetu wote walikuwa. Ule mtu hakuwa Kamkunji alikuwa ni mbunge wetu TM. TM kwa wakati huo alikuwa kwa, kuna ile watu walikuwa wanawekwa sijui ni kwa huko kwa serikali kuu. Kuna hii watu walikuwa ndio mawaziri sijui nini, kuna report ilikuwa andike, alikuwa huko, so angekuja, lakini alisema angekuwa na alikuwa nyuma ya hiyo. So waiver ndio tulipewa na county government na governor alitangaza, na mpaka sasa mahali tumefikia, kila mtu tunataka kuhakikisha tunawashua ya kuwa waiver ilipeanwa. Kuna kitu mimi nasikia kila siku watu wakisema gazettement. Kuna process ya kufanya gazettement. Gazettement ifanywe ni kitu inajulikana, waiver imefanywa na imefanywa ngapi na imefanywa kwa nini na imefanywa kwa nani na ni nani amepewa. And that is why county ilisema kitu ya kwanza waiver iko, it is there. Kama phase 2 totally the least house yenye imepewa waiver ni pesa kidogo ni 750,000. Zetu single room 300,000 every room. So ile ilikuwa after hiyo tufanyiwe registration. Registration ikifanywa after hiyo tutapewa kadi. After card tutapewa barua yenye inaonyesha tumewaiviwa kila nyumba umewaiviwa 300,000 ama gani hiyo umewaiviwa yako. After hiyo barua ukishapewa ndio utapewa direction vile tutalipa na vile kila kitu itakuwa. So sasa imekuwa hivi na pale, sababu ya nini? Watu wataki kuambia watu kweli. Ukitoka mkutano ukikuja kwa watu unasema kitu tofauti. Okay, leo asubuhi niliamuka nikapata kitu moja, niliitwa ya kuwa kuna mtu anahamishwa kwa nyumba phase 2. Ikabidi tukimbia haraka sana. Kitu ya kwanza nilifanya, nilipigia MCA wangu Sakwa, na yeye pia alirespond, alikuwa hapa, tukakuwa na Fadhili wa biashara ward na wengine viongozi wa kina Madi wote tulikuwa hapa. Ilibidi tupigie CEO because tuliuliza hiyo eviction order imetoka wapi, because historia ya nyumba ilitokea Helen anakaa pale Kaloleni C, na ina happen kwa hiyo kamati yote ya Kaloleni C haiko yeye, Sagero na Stingo, hao ndio wako wenye wana represent wote ya Kaloleni C. Na sababu anakuwa kwa hiyo committee, kuna siku kuna issue ali raise kuhusu nyumba. Alipo raise na vile tuliona vile kunaenda, ilibidi sisi kama watu hiyo manyumba tukasema lazima dispute resolution committee, sababu tunajua historia hizi manyumba vizuri, ikuwe na hiyo kitu yoto dispute resolution committee, whereby after any registration itakapoisha, kila nyumba yenye itakuwa disputed ya kuwa mimi nilikuwa mwenyewe, huyu amekuja amenyang'anya ama kuna nini nini, itafanywa hiyo kesi hapo, whereby mwenye nyumba the right ule wa kwanza na huyo mwingine na mwingine wote watakaa chini na watakaa na county officials, waambiane, isemwe ndio iamuliwe ni hii nyumba ni ya nani ama inaenda aje na vile kutaenda. Kuna sheria ya county, hata ukisoma kadi ya nyumba ya county nyuma yake hiyo kadi kwanza juu yake imeandikwa Department of Social Services and Housing. Hiyo kitu iko very clear. Na ukiangalia nyuma ya kadi iko na sheria zote za nyumba za county, vile inatakikana ufanye na vile inatakikana. So ukiangalia hiyo kadi ya nyumba kila mtu iko naye, angalia nyuma yake imeandikwa sheria. So kama kuna moja umeepuka na umefanya vile itakikani, kuna vile inaendaga. Na hata sisi wenyewe wenye tuko kwa kamati tulisema ndio diposa hata tulienda up kuchagua wenye wako kwa hizo my estate, wale wanajua kila mtu kwa ile estate yenye iko, whereby Complaint ikitokea, huyo mtu mwenye hapo, kama ni hapa phase 2, anajua hata historia ya hii nyumba. And that is tulisema inawekwa kwa dispute resolution committee, whereby watakapoongea nyumba itajulikana the right owner na kila mtu. Na CEO wa housing Bwana Kuria anajua vizuri kabisa. Wa finance kila mtu anajua. Na vile waliplace mambo ya nyumba, kuna vile iliwekwa na ikakuwa itakuwa hivyo mpaka tumalize registration ndio mambo itakuja. So leo asubuhi tukasikia kulikuwa na eviction na mtu amepewa eviction order ama barua. So that is why tulikuja tujue mwenye amepeana hiyo barua ni nani na amepeana kwa njia gani na ni kwa nini. Simply because kila kitu iko na njia mwafaka ya kutatua. So hata nyumba ijasemekana kuna mtu amenyang'anywa ama kuna vile imeenda ama kuna mtu anapewa favor, hakuna kitu kama hiyo. Ile kitu yenye iko, after sometimes tukishamaliza shughuli ya manyumba, nikiandikishwa nifanywe kila kitu, hii nyumba hata CEO alisema ndio itakuwa ya kwanza kabisa kwa hiyo resolution committee, kesi ya kwanza kabisa yenye itakuwa handled. Na after hiyo itamalizwa na the right owner wa hiyo nyumba atapewa kama wakati hiyo ikifanya nini, ikifika according na vile kesi itafanya nini, itakuwa. So ile kitu tunaambia wananchi wetu, waacha kila mtu kitoka mkutano ambiaga watu the right thing. Hapana chochea, hapana sema nini. Tumesikia mara mingi tukiitwa wasaliti, sijui mara tunataka nyumba zibomolewe. Hakuna mtu anaweza taka mali anaishi ibomolewe. Ile kitu si tunajua we are following a very right course, na ile kitu tunafuata ni kitu mzuri, ndio kesho yake sisi tukae vizuri. One day one time hizi manyumba zetu za Kivumbini na zingine hatukuwa na stima, zilikuwa zinakatwa huko nyuma, na wengine wetu walikuwa wadogo sana. Wakati ilikuwa inakatwa, ndio councillor mmoja alitokea, mzee mmoja kwetu mambo yote. Tukafaitia kuhusu hiyo, na ndio the first tenant association itokea hapo ya mambo yote kina Chris na nani walipigania stima sana, but ilifika mahali sisi kama wananchi wenyewe ndio tuliingilia na tukapewa na Mchoma mwenye saa hii hata ni chairman wa hii kamati yenye tuko kuhusu Rural and Affordable Housing Committee, ndio chairman hapo. Mchoma was the director of social services. Yeye mwenyewe ndiye alifanya mpaka katupea ile inaitwa separation na tukaweza kupata stima. Ya pili hata maji, the same same thing. Tulikaa na kina Nderito na wengine wakakuja wakatupea kila mtu maji huko Kivumbini, Lumumba, kila mahali. Zamani kuna estate hazikuwa na stima, kama Flamingo hakukuwa na stima. Lakini according na hiyo, after hiyo separation waliweza kupata stima. Kulikuwa na Lumumba hakukuwa na stima, lakini sasa wako na stima. Maji ilikuwa ni ya kuchotwa kwa mfereji. Sasa hii tunajivunia kila mtu ana mita yake. The same same thing tuliona shida hii manyumba, si watu watakuja kututatulia, kushinda kutuambia usilipe nyumba usifanye nini. Dakika mwisho deni ya 300,000 inarudi tu kwa sisi wananchi. Kuna wakati itafika tutakuwa na council MCAs wao tuko naye, hata MP mwenye iko saa hii kuna siku itafika hatakuwa, hata Governor Susan kuna wakati itafika hatakuwa. Na saa hiyo shida bado tutakuwa na nyumba hiyo rent bado tutakuwa naye. Nani atasolve in case kutakuja na mtu hatataka kutusikiza, itakuwa namna gani? So tunajivunia vile Governor Susan alisema ametupea na kweli alitupea. Tuache wananchi tutulie, wacha the right process ifanywe na county, wacha due process ikishamalizwa, kila mtu utaona the end result itakuwa sawa. Nyumba yako kama ulikomboesha mtu, kama iko nini, kama kuna shida, wakati tunakuja kuandikisha, we simama hapo kwa mlango, itawekwa under dispute. Ikishaingia kwa dispute, iko wakati mtaitwa huko kwa county, muresolve hiyo kitu na kesi mfanye, na itajulikana the right ownership na utapewa nyumba yako. So tusipigane, tusifanye nini, tusilete vijana kutoa watu, tusifanye vitu kama hiyo. Hiyo ni vitu imepitwa na wakati. Wacha tufanye vitu vile inastahili na vile inafaa. Governor alishafanya, amepanga mpango mwafaka kabisa hizi manyumba, kila kitu iko sawa. Na watu wache kuwadanganya nyinyi hapa ati wasaliti, sijui alipewa milioni, sijui nini. Hakuna kitu kama hiyo. Kila kitu yenye tunafaitia the right cause. Na MCA wetu tunawashukuru sana leo. Sawa kwa Muna na wengine wale walikuwa hapa, mlifanya kitu ya maana sana. Na tunataka viongozi kama nyinyi. Hata kesho tukua na shida, wacha mkujage mnasimama na sisi, mfuate haki na tujue ile haki yenye iko, kila mwananchi asiteswe na asisumbuliwe na dhulumiwe kwa hizi estate. Wacheni tukae na amani, na amani wacha idumu na ikuwe namna hiyo. Tusishindage kusema nani alichagua mwingine, nani alifanya. Wewe pia mali huko kuna position hiyo uko nayo, ulichaguliwa na mtu fulani. Labda sisi hatukuona ukichaguliwa, lakini usiende kuambiaga watu ulichaguliwa na nani. The right person mwenye hapo provided ni wetu, ana represent interest zetu. Na hiyo kadi ya nyumba ukiangalia vizuri kuna sheria vile ziko. Zisomage poa, usiambiage vitu zenye hakuna. So let us just do the right thing. Ninasikia watu wakisema wanataka ownership, wanataka nini? Hizo vitu zote ziko kwa process. Na utaoniwa namna gani after tumefanya registration, tumemaliza kila kitu iko sawa. That's when all those things bargaining and whatever tutakuja on board na mtafanya, nitakuwa vile iko. Na kila kitu, hakuna kitu imeharibika. Mungu acha tusaidie na tubariki na tutende wema. Na tusitumie vijana wetu vibaya. Kukujaga kuambia vijana watoe vitu.
Vitu ya mtu kwa nyumba. Sasa saa hii nasikia kuna TV, sijui vitu gani imepotea. Nani atakuwa na liability ya kulipa huyo mtu na kufanya vitu kama hiyo? Vitu kama hiyo haifai. Kwa dunia saa hii kuna process ya kila kitu. Just do the due process. Hata huyo Helen kabisa anajua vizuri sana vile aliambiwa, ilisemekana hii nyumba wachana naye mpaka wakati tutasolve. Na dispute ilikuwa hata mwenye alikuwa huyo wa nyumba inasemekana sijui ni mama mgani, mimi simjui. Hata yeye mwenyewe ataitwa hapo na kila mtu ataongea yake mpaka wafikie mahali itajulikana nani mwenyewe na nani mwenye sio mwenyewe. Na hivyo tu ndio iko na watu ya phase 2. Kweni tu na amani na msiangalie mtu wenyu akitolewa nje. Wacheni mkae ndani. Na tena kitu yenye mimi nataka kusema saa hii, na hii mimi naambia kila mtu mwenye anakaa kwa nyumba ya county, tafadhali tafadhali wacheni kukodesha watu manyumba zenyu kwa wakati hii, because wakati unakodesha huo mtu, hiyo tayari ni kinyume na sheria ya county. Wewe unakodesha, ukiangalia kadi yako nyuma kuna vile inasema. Ye mwenyewe hapo hapo kwa estate penye uko kuna wale watu wanaenda kuchanua wale wengine. Wakishafika huko ukigeuza kadi unaanza kupigana. Unapigana kitu gani? Just do the right thing, kaa na nyumba yako. Kama umeona kuna mtu anakaa, fuga kuku ndani. County hakuna siku itakuja kukuambia kuku hii imefanya nini. Wewe kaa hapo, shughulika na nyumba yako. By the right time ikifika, just do the right thing. Fanya nyumba yako ikuwe yako na ujue vile iko na ikae hapo na uishi hapo. Hiyo tu ndio niko naye, na Mungu awabariki na watende wema.